Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Adelink TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu, naamini kwa upendo wenu na kwa mahaba makubwa, bila shaka kwa bashasha vile vile mmesema wa alaikumus salamu warahmatullahi wabarakatuh. Ninaamini hivyo, na hasa ukizingatia neno hili limebeba dua muhimu sana, ambayo dua yenyewe ndio msingi wa kila utakachokiita wewe ni mafanikio, kwani maneno haya yana asili ya kutakia na amani, na amani ndicho chanzo cha kila mafanikio. Hakuna mafanikio yoyote yale yanayoweza kuja bila kwanza upatikanaji wa amani. Na kutokana na umuhimu huo wa salamu, amesema kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atakapokujirieni mtu katika kikao chenu kisha akaanza mazungumzo tu bila kutoa salamu, ama akaanza kuuliza tu, ama akaanza kuzungumza tu, basi mtu huyo msimjibu. Kwa nini? Kwa sababu keshavuruga msingi wa mafanikio ambayo yengetakiwa yapatikane kwenye kile kikao. Kwa sababu salamu ni kutakia na amani. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Ndio maana ya maneno haya. Basi baada ya utangulizi huo, kwa mara nyingine tena, mimi ndugu yenu Bwana Haidar, Ustaz Haidar, wakati mwingine baadhi kwa ajili ya heshima tu wananiita Sheikh, japo kwamba sina hadhi hiyo kwa kweli, wala sina hadhi ya ualimu kwa kweli. Tunachofanya ni kujaribu tu kutii, kuitika wito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema tusaidie kufikisha angalau sehemu ya maneno kidogo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hivyo tu, lakini kwa kweli hatuna huo ualimu wala hatuna huo ushekhe kama walivyo mashekhe. Lakini pia nataka nikukumbushe, mimi ni yule yule ndugu yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa takrima yake kwangu, kwa mapenzi yake makubwa kwangu, kwa rehema zake, namna anavyozimimina kwa waja wake, mimi nimezipata nyingi zaidi. Miongoni mwa waliopata hizo rehema, mimi alhamdulillah nimebarikiwa rehema nyingi zaidi. Kwa nini? Kanipunguzia baadhi ya mambo ambayo kwa kweli akiwa nayo mwanadamu inaweza kuongeza mzigo mzito kwake, na si jingine bali swala la kutokuona. Mimi nimepata rehema ya kutokuviona vitu vya kawaida, kwa maana mimi sioni. Kwa maneno mengine, kwa lugha wanaoitaka wenyewe sasa hivi ni mtu asiyeona. Kwa lugha walioizoea wengi, Kiswahili kisahihi kabisa, mtu asiyeona huitwa kipofu wa macho. Ni hivyo hivyo. Basi hali hii kama nilivyowahi kuzungumza katika vipindi vilivyotangulia hapa na kwingine, kwamba toka nikiwa na umri wa miaka 4 naishi katika hali hiyo. Kwa misingi hiyo basi, nahitaji sana maelekezo kutoka kwako mtazamaji wangu, sapoti yako kutoka mtazamaji wako, kwako mtazamaji wangu, lakini pia hata ukosoaji na uhitaji sana. Utakosoa kwa njia gani? Utasapoti kwa njia gani? Utataka kuuliza maswali kwa njia gani? Tufuatane kwa namba zifuatazo. Ya kwanza ni 0786 37 09 19. Hii namba hata kwa WhatsApp napatikana, lakini pia napatikana kwa namba ya Tigo ambayo ni kama ifuatavyo, ni 0718 15 25 75. Namba hii huwaga inachanganya sana watu, hasa pale inapoanza na ile inayofuata. Kwa ufafanuzi zaidi inabidi niirudie. Nimesema hivi ni 0718, yani Tigo ya 18, halafu 15 25 75. Lakini vile vile utanipata kwa njia ya Vodacom 0745 58 90 11. Haya yote nimesajili kwa jina la Haidar Msiru, Haidar Ramadhani Msiru. Mashallah, karibu sana kwa ajili ya yote ambayo tumeyasema. Tusaidiane katika kusukuma ile gurudumu la dini yetu hii ya Kiislamu. Baada ya hayo sasa, leo nimeandaa mazungumzo mafupi haya ili tushare wote na inshallah tutafaidika nayo kama tutayafuatilia na kuyazingatia. Na mazungumzo haya nimeapa anwani isemayo maisha na saikolojia yake. Maisha tunajua sisi binadamu tunatakiwa kuishi, na ndio tumeumbwa ili tuishi katika huu ulimwengu, pamoja na malengo mengine mbalimbali ambayo Allah katutakia tuyafanye, lakini ili tuyafanye tunatakiwa kuishi. Sasa katika hiyo namna ya kuishi lazima kuwe na sababu mbalimbali ili tuishi. Katika hayo maisha, katika namna ya kuendesha maisha, ili yawe maisha ambayo yatatoa nafasi ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi katika kipindi chote cha uhai wa binadamu kuna vitu kadhaa anatakiwa kuwa navyo ili kwanza vitengeneze utu wake ambao ndio huo binadamu, lakini pia vitengeneze heshima yake. Na kwa kweli thamani hasa ya binadamu iko katika heshima yake. Heshima ikidondoka, basi na ile thamani ya utu inakuwa haipo. Na jambo hili wakati mwingine linatengeneza mpaka mapigano, aidha mtu kwa mtu, nchi kwa nchi, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, wakati mwingine mkoa kwa mkoa, kabila kwa kabila, dini na dini, wakati mwingine, kwa ajili ya kulinda na kuchunga heshima. Na kwa kweli heshima ndicho kitu peke yake wakati mwingine kinaweza kukufanya ufike kwenye malengo uliyoyakusudia, hatimaye uweze kuyapata hayo mafanikio ambayo umepanga uyapate. Kwa hiyo basi tumesema maisha na saikolojia yake. Maana yake ni hivi: binadamu ili ufikie kwenye hiyo kiwango cha kupata heshima, cha kuwa na heshima, uheshimiwe, usidharauliwe, inategemea na vile ambavyo unaendesha maisha yako. Katika kukaa kwako hapa duniani, ikiwa ni mtu wa kufanya vitu vya hovyo hovyo tu, kuna mambo mawili yanayotokeza. Kwanza, huwezi kuyafikia malengo yako, na kwa sababu huwezi kuyafikia malengo yako hupati mafanikio. Lakini pia utatoa sababu kwa watu kukuita wewe au kukutizama kuwa ni mtu hovyo hovyo usiyestahili heshima. Huo ndio ukweli. Sasa tuchukue kitu kimoja ambacho ndicho tutakachokwenda nacho sana leo, ingawa tutagusa baadhi ya mambo mengine, lakini sana Tunazungumzia swala la namna ya kuendesha maisha. Wewe, maisha ndugu zangu ni kazi, na Uislamu umehimiza sana jambo la kazi, kuwajibika. Lakini kabla hujafanya hiyo kazi, ili uwe na hamasa ya kupata hiyo kazi, ya kufanya hiyo kazi, kumrazi, ni lazima ujitambue wewe kwanza. Hii ndio saikolojia ya maisha. Sasa hapa lazima ujitambue wewe kwanza kabisa. Hii ndio jambo number one. Ujielewe wewe, ujitafute wewe. Ukijipata wewe, basi ndio utapata sababu na msukumo wa kutafuta vingine. Maana sio tu unaitwa tu wewe mume, lazima ujiulize, mimi naitwa mume kwa nini? Ni kwa sababu tu ni mwanamume au kwa sababu tu nimeoa? Mwanamke kadhalika ajiulize maswali hayo, mimi naitwa mke kwa sababu gani? Kwa sababu tu ni mwanamke au kwa sababu tu nimeolewa? Kadhalika na baba hivyo hivyo. Kwa nini mimi nimeitwa baba? Ni kwa sababu mwanamume tu na nimezaa. Naitwa mama kwa sababu tu ni mwanamke na nimezaa. Ni hivyo tu? Hapana. Ndugu zangu, jambo la kwanza lazima ujiulize, kwani mimi nani? Mimi ni binadamu. Aha. Kama mimi ni binadamu, maana yake nastahili heshima ya wanadamu wangu. Heshima yangu itatoka wapi? Ni kwa kufanya vitu ambavyo vinaendana na ubinadamu. Ndio ubinadamu wangu utakuwa na heshima na maana. Kwani watu wangapi bwana ni binadamu lakini watu wanyama? Si wapo? Mtu utakuta anafanya vitendo vya kinyama kwa sababu tumetofautishwa sisi baina ya wanyama na sisi. Ikifikia mtu anamuoa dadake, anamuoa mama yake kwa namna yoyote ile, ataitwa yule si mtu, yule binadamu naye yule ni mnyama kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mnyama hatafautishi baina hivyo mama yake anayemzaa baada ya muda mfupi anakuwa mke wake. Sasa wewe ukiwa katika hali hiyo, basi fahamu umeondoa na kudondosha kabisa ile heshima ya wewe kuwa ni binadamu. Basi ni hivyo hivyo, ukishajibaini mimi ni binadamu na nastahili heshima ya ubinadamu, hivyo nifanye vitu vinavyoendana na ubinadamu. Mojawapo kwa vyovyote vile ni jambo la kazi. Hapo ndiyo ubinadamu wako unakwenda kupata heshima na hadhi, kwa sababu nafikiri hata katika jumbe mbalimbali za sisi tunaoishi huku Afrika Mashariki, hususan tunatumia lugha ya Kiswahili, tuna methali mbalimbali zinazotuhamasisha sisi kubaki katika utu wetu. Yako maneno nasema, heshima ya mtu ni kazi. Maisha na saikolojia yake. Hivyo basi hakutakuwa na maisha mazuri, hakutakuwa na maisha ya heshima kama tutaishi bila kufanya kazi. Na kama nilivyotangulia kuzungumza, Uislamu umelisema sana hili jambo na umelihimiza sana hili jambo la kazi. Na katika kusisitiza sana ndani ya Uislamu, kazi ni kitu muhimu sana. Jambo la kwanza limefunga mlango wa kuombaomba kabisa. Ndani ya Uislamu hakuna nafasi ya kuombaomba, kupenda kuombaomba. Huna sababu yoyote, umetimamia kila kitu. Macho yako yanafanya kazi, mwili wako una nguvu za kutosha, mikono yako imekamilika, alafu akili zako ziko timamu, ambayo ndio neema kubwa sana miongoni mwa neema za Allah.
Kisha wewe unaombaomba, huna sababu yoyote, unatamani tu kutembea na kuwaombaomba wenzako tu, na maisha yako unaendesha katika misingi hiyo hiyo ya kuombaomba. Uislamu umelifunga jambo hilo na umeweka adhabu maalum kwa mwenye tabia hiyo ambaye anafanya kwa makusudi. Unasema nini Uislamu juu ya jambo hili? Uislamu unasema hivi, siku ya Kiyama yule mtu mwenye tabia ya kupenda kuombaomba atakuwa na alama maalum katika uso wake wa baka jeusi, kama mfano wa yale uliokuwa unayafanya hapa duniani, ukisubiria adhabu ambayo itakupata kwa tabia yako mbovu hiyo. Hivyo Uislamu umelifunga kabisa jambo hilo. Maana yake nini? Unakusukuma kwenda kutafuta kazi. Wewe ukishajijua kwamba mimi ni binadamu na nastahili heshima, na heshima yangu itapatikana tu kwa kuendesha maisha yangu kwa kufanya kazi, basi hilo litakusaidia kukusukuma kuitafuta hiyo kazi. Ni kazi yoyote? La, bali kazi halali ambayo sheria unaikubali. Ndugu zangu, tunaposema kazi halali tunazungumzia kwa misingi ya sheria ya dini, hususan ya Kiislamu, ambayo ndio tunaikusudia hapa na ndio tunaizungumza hapa, japo kwamba mada yetu imekaa kijamii zaidi. Ndugu zangu, kazi inaweza kuwa halali kwa mujibu wa sheria ya baadhi ya nchi, lakini kwa mujibu wa sheria ya dini ikawa si halali. Mathalan, viwanda vya kutengeneza ulevi, watu wanaajiriwa mle, na kwa mtazamo wa baadhi ya sheria za nchi anafanya kazi halali yule. Lakini je, sheria ya dini inakutazama vipi? Sheria ya dini imekuwekea mpaka katika hizo kazi. Huko sio kazi yetu, wataalamu wa hayo wapo na watayasemea vizuri. Tunachotaka kusema hapa ni kazi halali kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu. Sasa basi, katika hali kama hiyo, inawezekana baadhi yetu hapa ndio tulipoanguka. Tunapozungumza thamani ya mtu na heshima yake italindwa na kazi, kichochoro hiki ndicho tunachokitumia wengi kwa kudai kwamba sasa ajira zenyewe hakuna, hiyo kazi yenyewe nitaifanyia wapi? Ajira hakuna serikalini bwana. Anafikia mtu mzima na akili zake timamu kama tulivyosema, ni mwanaume mwenye nguvu za kutosha, anatamka mbele ya wanaume wenzie, bwana mie sina kazi bwana, haya yote yananipata kwa sababu sina kazi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndugu yangu, kwa mtazamo wa Kiislamu hakuna wakati kazi zilikosekana. Tena nilikuwa naongea na producer wangu hapa, yeye ameenda mbali kabisa, Mr. Chomera amesema kusema sina kazi ni ushetani. Na ni sahihi. Ni sahihi kusema sina kazi ni ushetani. Unakosaje kazi mtu uliotimamia kila kitu? Labda uniambie hivi, kuna aina ya kazi ambazo mimi nimezitarget ambazo wakati mwingine zinakuwa nje ya uwezo wako, aidha kuzipata au elimu yake. Lakini basi kwa nini tufike mahali tutamke hatuna kazi? Ndugu yangu, hilo neno ni baya sana. Hilo neno ni kosa, si tu kisheria, bali hata kisaikolojia pia. Ukitamka neno sina kazi ndio umeshajimaliza kabisa.
Kabisa. Maana yake umeporomosha utu wako, umeporomosha heshima yako, kwa sababu watu wengi wanadharauliwa kwa kukosa kazi. Unajua hapa katikati tulikuwa na lawama nyingi. Bwana Chomela, sikiliza sana hii. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiwalaumu wazazi wanaomiliki mabinti pale unapokwenda kuposwa, wakati linapokuja swali unafanya kazi gani, swali hilo wanaume wengi wamekuwa wakilichukia sana na hawataki kabisa kuulizwa swali hilo. Sasa tusikuulize vipi? Tunakupa mtoto huyu. Sisi hapa tunakupa mtoto, tunataka kujua utaishi naye vipi wewe. Ndio maana yetu. Sasa wewe kama mzururaji tu tukupe mtoto kwa sababu gani? Na wewe ni mzururaji. Alafu nimekumbuka maneno hapa ya aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliwahi kuzungumza katika moja ya hotuba zake za mwanzo mwanzo mara tu baada ya nchi kupata uhuru, hasa Tanganyika. Alisema uhuru utalindwa na kitu kimoja tu, nayo si nyingine ila kazi. Na nyinyi ndugu zetu mnotembea barabarani mnazurura bila kazi, mnakufuru. Alizungumza katika baadhi ya hotuba zake, na yakumbuka maneno haya anayasema. Na hapa ndugu yangu kaniambia kusema sina kazi ndio shetani. Allahu akbar, subhanallah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hivi ni kweli wakati mwingine tunatambua tunatamka kweli kwa ndimi zetu hizi? Haiwezekani. Wewe unakosaje kazi? Inawezekanaje ukose kazi? Alafu Muislamu wewe unatamka maneno hayo kweli? Mimi sina kazi. Ndugu zangu, kwa mtizamo wa Kiislamu haiwezi kukosekana kazi. Kwa hiyo kwa swali hili mpaka baadhi sasa ya mashehe tuliingia kwenye mtihani kwa kusaidiana na wao wasiojua, maskini ya Mungu. Tunawalaumu wazazi wenye kumiliki mabinti. Wewe mtu kaja, ushamuona kabisa ni mtu mfanya ibada mzuri, bwana, tabia yake nzuri, alafu namuuliza kazi, swala la kazi, swala la kazi la nini bwana? Kumuuliza kazi hiyo ndio dini sasa hiyo. Kumuuliza kazi yake ndio dini. Lazima tukuulize shekhe, tunakukabidhi amana hii, tunakukabidhi majukumu haya, lazima tujue. Wewe sema tu, mimi wana asubuhi nikiamka huwa napita kutafuta kazi, na mimi hapa ni mjenzi, napita kila sehemu panapojengwa kwa ajili ya kutaka kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtafutaji wa maisha. Kwa hiyo wasilaumiwe watu, hasa nyinyi waposaji mnapokwenda kuhojiwa kwamba hebu tuambie kazi unayofanya, alafu ukaona labda unatafutiwa sababu au mizengo ya kunyimwa mke. Na ukisema sina kazi mzurulaji, tuna haki tukunyime, ndio. Tuna haki tukunyime, ndio. Kwa sababu ni mzurulaji, ufanye kazi. Na ushasema kabisa wewe kazi huna. Ndugu zangu, katika makosa makubwa ni ya kujiminya kwenye kipande kimoja kinachoitwa kazi. Kwamba wewe ukiwa ni mvuvi, mambo yakikuharibikia kwenye uvuvi huko, basi ndio huna kazi tena. Ulikuwa unafanya kazi katika shirika fulani au taasisi fulani au kampuni mojawapo, sababu yoyote imetokea, umefukuzwa kazi au kampuni imefilisika, basi tena wewe ndio upakate mikono, sina kazi. Hilo ni tatizo, kwa sababu wewe lazima uishi. Kwa hiyo saikolojia ya maisha ni pamoja na kujiandaa kufanya kazi yoyote baada ya kujitambua kwamba wewe ni nani na heshima yako italindwa na nini. Mojawapo ni kazi. Ndugu zangu, nakumbuka katika moja ya semina ambazo mimi nilikuwa mmoja wa wasemaji kwenye ile semina, maswali kama haya au maelezo kama haya Sasa mimi sina kazi, nitawekaje akiba? Sasa mimi sina kazi, nitatatuaje matatizo yangu? Sasa mimi sina kazi, nitaleaje vizuri watoto? Sasa mimi sina kazi, mengi yakajitokeza. Tukawa tumejiuliza swali kwa pamoja. Niliwauliza wenzangu pale, kwani tunaposema kazi ni nini? Kazi ni kitu gani? Jibu lilipokosekana, nikamwambia kazi ni shughuli yoyote halali inayokuletea wewe kipato. Shughuli yoyote ambayo ni halali kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu ambayo inakuletea wewe kipato, hiyo ndio kazi. Sasa kuna baadhi ya kazi wala hazihitaji mshahara wake au kulipwa kwake uende ukaandike mabarua, sijui ukaonane na balozi gani, sijui uende ukaonane na meneja yupi. Wakati mwingine meneja unaweza ukawa na wewe ukajiajiri wewe na ukajifukuzisha kazi wewe, au ukadumu katika kazi wewe, au ukaendelea kupata kipato wewe, au wewe mwenyewe ndio ukakififisha hicho kipato, kutegemea na vile unavyojimanage na kujiongoza katika kuyafikia hayo malengo yako, hatimaye upate mafanikio. Kivipi? Nimewambia hivi, wakati mwingine mitaji pengine shilingi 1000 tu 2000, tayari ushapata kazi ya kudumu na unapata mshahara mzuri tena wa kila siku kuliko yule anayesubiri alipo mwisho wa mwezi. Unafanyaje? Kwa mfano, wewe ndugu yangu, usijiangalie kwamba watu wanasema nini, kwa sababu yawezekana kazi yako ni halali mbele ya sheria, lakini watu hawaithamini. Sasa kazi yako ipende wewe. Hiyo ndio saikolojia katika maisha. Kazi yako ipende wewe kwanza, na ithamini wewe kwanza, na ipe nafasi ya kwanza wewe, ipe kipaumbele wewe kazi yako. Kwa mfano, unaweza kwenda kumkopa mtu shilingi 2000. Si huna kabisa? Okay, huna kabisa hata shilingi 2000, sawa. Kukopa ndani ya Uislamu inaruhusiwa. Hata kuomba ndani ya Uislamu inaruhusiwa. Uislamu uchokaza kuombaomba. Lakini kwenda kusema Bwana Abdallah, hebu naomba unisaidie shilingi 2000 na kazi nayo. Hapo hujaombaomba, wewe umeomba tu. Kuombaomba ndio kitu ambacho hakitakikani. Sasa ukishapata shilingi 2000 yako, tumia fursa ya uvivu wa baadhi ya watu kuwa ni kazi yako. Kwa vipi? Unajua kuna baadhi ya watu kwenye majumba haya wavivu wa kuosha vyombo na wavivu wa kufua kabisa. Sasa wewe cha kufanya, chukua 2000 yako hiyo, nunua sabuni ya kipande na sabuni ya unga, pita katika kila nyumba waambie, jamani ye, mimi hapa nafanya kazi ya kufua nguo, na kwa sababu watu wengi wavivu, lakini si nguo tu, mimi naosha na vyombo, sabuni kwangu, kwako wewe nipe maji tu. Utatolewa vyombo wewe utaosha, na kila siku itakuwa kazi yako hiyo, na kwa uvivu wao utakuwa kila siku watengeneza pesa. Kazi hiyo mbele ya macho ya jamii ni dhaifu, lakini wewe unapata kipato. Sasa kuna dada yangu mmoja yuko pale Yombo Makangalawe, aliponisikia nasema hivyo, akaenda kuanza kesho yake tu hiyo. Mwezi mmoja baadaye ananiambia, Sheikh Haidar, mimi kila siku sasa hivi nalaza shilingi 5000, napata hela yangu ya kula bila shida, na shilingi 5000 nalaza. Kwa kipindi hicho kama miaka miwili iliyopita ananiambia maneno hayo. Nimemwambia kwa nini? Nikasema nimefanyia kazi ule ushauri wako. Nikajikuta mimi sina kisomo cha kusema za kwenda kuajiriwa popote. Hata zikitangazwa nafasi za ualimu, mimi sina kozi ya ualimu, sina hiyo fani. Zikitangazwa nafasi za ajira za udaktari, mimi sina kisomo hicho. Zikitangazwa nafasi za mainjinia, mimi simo. Kwa hiyo jitafute kwanza, ujipate wewe mwenyewe ni nani, unafiti wapi. Basi kwenye eneo lako hilo hilo ndiko kwenye kazi yako hapo. Kwa hiyo cha msingi wewe fanya hivyo. Watu ni wavivu bwana. Kwa uvivu wao ndo kazi yako wewe hiyo, ndo ajira yako wewe hiyo.
Watu wapendi kufua wenyewe, nenda kawafulie wewe. Vyombo, nenda kavioshe wewe kwa sabuni yako. Yeye ataona rahisi kwa sababu sabuni ni ya kwako, huipati kwake. Basi hiyo ni nafasi kwako. Huo ni mfano tu ndugu zangu. Wewe kijana uko Dar es Salaam hapa au mji wowote, unasema mimi sina kazi. Lakini tazama ndugu zangu Waruguru wanatoka nyumbani huko mbali, Matombo huko, si Nyingwa ndani huko, tena wengine hata darasa la 7 hawakusoma, wanafika hapa au wamefika hapa, wameanza kukatakata matuta kwenye bonde la mto Msimbazi, Gide na sehemu nyingine, wanatengeneza mboga mboga, wanatupitishia mtaani. Hakusoma, hana kisomo na anamiliki nyumba. Wewe umebaki hapa hapa, sina kazi. Yaani wewe umeridhika tu na kuombaomba, oh mwana niungie jero. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kumwambia dada Aisha, naomba nipatie gauni lako nikufulie, unipe shilingi 500, ni bora kulikoni 10,000 ya kwenda kumuomba mwenzako. Huo ndio ukweli. Kwa misingi hiyo basi, tunapokwenda mwisho wa somo letu hapa, nataka nisisitize na kusema kwamba ndugu yangu, usipomiliki kipato chochote, thamani yako sio ndogo kwa rafiki zako tu, bali hata kwa mke wako, kwa watoto wako, kwa kila yoyote yule anayekuzunguka, hatakuona na thamani yoyote. Nafikiri tumeshuhudia mara kadhaa watu wasiokuwa na kipato wakipewa magogo wapasue, na wadogo zao ambao wana vipato wameonekana ndio mabwana wakubwa. Lakini kipato hakiji hivi hivi. Kipato kinakuja kwa kuwajibika, sio kwa kukaa, sio kwa kukaa tu hivi. Mimi nakuhakikishia, mimi mwenzio ninaozungumza hapa ambaye nishakwambia mimi sioni toka nikiwa na umri wa miaka 4, nilipokuwa huko kijijini huko, nilikuwa mimi nabeba mizigo ili nipate pesa. Nilikuwa nalima mimi vibarua ili nipate pesa. Nilikuwa nafua nguo za watu ili nipate pesa. Na kutajia vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevifanya, ni experience katika hivyo. Nilikuwa natwanga, kama unajua neno kutwanga, ili nipate pesa. Nilikuwa nasukuma baskeli kwenye baadhi ya vilima ambavyo wale wenye mizigo waliopakia kwenye baskeli hawawezi kupandisha. Mimi nakwenda wasaidia kusukuma ili mimi nipate pesa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutumia kila platform ambayo nilihisi kwamba naweza nikapata pesa hapa. Nilikuwa siiachi ili mradi tu iko ndani ya uwezo wangu. Sasa wewe huwezi kuniambia mimi sina kazi. Ni ajabu ya Rahmani hiyo. Najua haya maneno utakuja kusema kwamba huyu bwana anasema tu na hivi, lakini nakwambia kitu mimi ninachokijua. Haiwezekani kukosa kazi kama utakaa na kujitafuta na kujitambua wewe ni nani. Huwezi ukakosa kazi ya kufanya kulingana na ulivyo wewe. Haiwezekani. Hakipo kitu kama hicho. Si nimekutolea mfano wa baadhi ya ndugu zangu hapa, hawakusoma kabisa, lakini waliweza kujua kwamba mimi shughuli yangu hapa ni kuuza mboga mboga. Kwani kinachokushinda wewe hasa kwenda kutengeneza tuta la kutengeneza mboga mboga na ukauza, kinachokushinda wewe ni nini? Kwani hiyo sio kazi? Sema unachagua kazi ambayo kimsingi haipo, haitokuja kwa misingi hiyo ulio nayo wewe. Mimi nilitegemea hiyo elimu yako ya chuo kikuu uliofikia, maana yake inakuonesha mwanga wa kuiona fursa. Lakini kama umeng'ang'ania tu kwamba mimi hapa nimesomea mifugo, basi lazima nipate mifugo, haikusaidii kuiona fursa nyingine yoyote, basi bora yule Mruguru aliyejijua kwamba mimi kazi yangu ni kilimo, kwa hiyo ning'ang'anie hapa na nijitathmini kwamba naweza nikafanyia wapi biashara yangu. Maana baada ya alipotambua kwamba mimi shughuli yangu ni hii, akajua ni wapi nitaweza kufanya shughuli zangu kwa mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, kama wewe ni una elimu hiyo ya mifugo na lazima kwamba upate mtu akuajiri kwenye hiyo mifugo, basi ni tatizo, kwa sababu tulitegemea madamu una elimu hiyo ungefuga wewe, lakini haiwezekani hilo, bado ni tatizo unalo. Sasa nisisitize hapa kwa kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu anampenda sana yule binadamu Ambaye anamega tonge lake kwa kazi aliyoifanya yeye mwenyewe, na wakati anakula chakula chake alichokitolea jasho, basi pamoja na kushiba kwake, huku anaandikiwa thawabu. Subhanallah. Tazama Mwenyezi Mungu anavyotuhimiza hapa kuhusu ishu nzima ya kufanya kazi. Huu ndio Uislamu, sio masuala kuzurura zurura tu na kutembea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwona mtu anakuja kuomba, akamuuliza, wewe kazi gani unaoweza? Akamwambia siwezi. Basi Mtume alichofanya akatoa kamba na shoka, akamwambia nenda kakate kuni uje uweke hapa. Yule bwana akaanza kufanya kazi hiyo ya kukata kuni na kuweka eneo ambalo watu walikuwa na mahitaji ya kuni. Akawa anauza kuni zile. Matokeo yake akajikuta kwamba kumbe yeye biashara ile ya kuni inamlipa sana. Sasa akamuuliza, je, bado unahitaji tena kuomba? Akasema wala sina shida ya kuomba, kwa sababu tayari nishapata kazi ya kunipatia kipato. Hapa tunauona Uislamu kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuia uombaji ombaji na kumwanzishia jambo la kazi. Sasa wewe huyo ndugu yako unaomweka hapo nyumbani kwako, kila siku tu unamnunulia maandazi, nguo ikichanika unamnunulia, kisha unamwambia sana sasa bwana, chochote bwana ukiona vipi wewe niambie tu. Basi hapo kumbuka ndugu yangu, huyo ndugu yako hakusaidii, bali anakufanya wewe kuwa maiti kabla hujakufa. Ndugu zangu, naomba nikomee hapa insha Allah. Wakati mwingine tutaonana katika vipindi vijavyo. Mimi ni ndugu yenu katika imani Haidar Ramadhani Msiru. Pongezi na nashukuru sana maproducer wangu hapa, Mr. Abdallah Ali Matotola na dada yangu ambaye pia naye aliajibika kwa kiasi kikubwa hapa, dada Aisha Mpatira. Pongezi kwenu na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mpaka wakati na saa kama ya leo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kucomment au kulike hii TV yetu Online TV Adelink. Insha Allah, mpaka wakati mwingine. Asanteni sana kwa kunitazama.